Naitwa Saumu Rashidi, ni mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeambatana na makamu mgombea urais Juma Hamisi Faki pamoja na viongozi mbalimbali wa hapa Zanzibar, mkoa na wilaya. Asanteni sana na karibuni tuweze kujadiliana kwa mujibu wa ratiba ilivyo. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, tuko hapa kunadi ilani ya chama chetu cha UDP. Ilani ni mwongozo wa ahadi ambazo tunazitoa kwenu wananchi, muweze kuzisikiliza, na siku ya tarehe 29 Oktoba muweze kufanya maamuzi sahihi ya kukichagua chama chetu cha UDP. Ndugu zangu, chama chetu kimeweka vipaumbele vitano katika ilani yake. Kipaumbele cha kwanza ni kilimo, kipaumbele cha pili ni viwanda, kipaumbele cha tatu ni afya, kipaumbele cha nne ni elimu na kipaumbele cha tano ni maji. Zanzibar oye! Zanzibar safi! Katika eneo la kilimo tumejipanga kuhakikisha tunaleta kilimo ambacho chenye tija, kuleta ukombozi wa kimapinduzi ya uchumi ili kuongeza thamani ya mnyororo wa uchumi ili kila mwananchi aweze kuwa na kipato cha uhakika. Tumejipanga kuhakikisha tunakuwa na mbegu bora, zana nzuri kwa ajili ya kilimo, kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa maana ya matrekta pale inapohitajika, ili kuweza kumuinua mkulima aweze kufaidika kwenye kilimo. Lengo kubwa likiwa ni kuwajaza watu mapesa, kufungua fursa ya uchumi, kwa maana kila mwananchi aweze kuwa na uchumi, kipato kikubwa, lakini vile vile kuongeza uchumi kwa taifa letu, uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini na taifa zima kwa ujumla. Kama mnavyojua, Zanzibar tuna kilimo cha karafuu, si ndio? Tumejipanga kama chama kuhakikisha kilimo hiki kinawanufaisha Watanzania na hasa Wazanzibari. Tumejipanga kuhakikisha karafuu inakuwa ni zao litakalomnufaisha mwananchi, kuwekeza katika eneo hili ili liweze kuleta tija.
Malishe tutawainua, kiuchumi watasimama. Wajasiriamali tutawainua, kiuchumi watasimama.
Katika eneo hili tumejipanga kuhakikisha karafuu tunakuwa na soko la kimataifa hapa Zanzibar. Mtu yoyote atakayehitaji karafuu ajue inatoka Zanzibar. Lazima tuwekeze, na ndiyo azma ya chama chetu kuhakikisha tunakuza uchumi wa wananchi wetu, lakini uchumi wa nchi yetu. Zanzibar oye! Zanzibar safi! Kila atakayejua karafuu ajue inatoka Zanzibar. Hivyo tumeazimia kuwekeza rasilimali kubwa kuitambua Zanzibar duniani kote kwenye zao la karafuu. Zanzibar safi! Pamoja na soko hili, lakini tumejipanga kuhakikisha kunakuwa na soko la uhakika la karafuu, lakini kuhakikisha Karafuu inakuwa na bei ambayo ni ya uhakika kukuza uchumi wa taifa letu. Lengo kubwa likiwa ni kumuinua mwananchi aweze kunufaika na kilimo, lakini na special karafuu. Pamoja na karafuu, tutaangazia mazao mengine kulingana na mikoa yanapoweza kupatikana. Ndugu zangu, katika eneo la pili la viwanda tumedhamiria kuhakikisha tunajenga viwanda vikubwa kulingana na rasilimali ilizonazo. Lengo ni kuongeza fursa za ajira na uchumi kwa taifa na Watanzania kwa ujumla. Zanzibar safi! Na ndio maana katika eneo hili tumesema tutajenga soko kubwa la kimataifa, lakini tutaweka viwanda vikubwa kwa ajili ya kuchakata bidhaa zinazotokana na mazao mbalimbali na hasa zao la karafuu. Kama ni mafuta ya karafuu, tujenge kiwanda kikubwa hapa, au sio ndugu zangu? Kama ni dawa zinazotengenezwa na karafuu, tujenge kiwanda kikubwa hapa Zanzibar. Tuna rasilimali za kutosha na hayo yanawezekana ndugu zangu, ni mipango ambayo ipo kwenye chama chetu cha United Democratic Party, tukiwa na lengo moja tu kubwa la kufungua fursa ya uchumi kwa wananchi mmoja mmoja, lakini na nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake. Ndugu zangu, katika maeneo mengine ambayo chama chetu kimejipanga ni kuhakikisha tunahudumisha muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Gari kubwa
Muungano ni tunu yetu, muungano ni asili yetu, lakini muungano huu umejenga udugu wa ukweli tangu enzi za mababu zetu. Hivyo chama chetu kimejipanga kuhakikisha kitaudumisha muungano huu kwa kuweka misingi imara ambayo inaendelea kuimarisha muungano. Na kama kuna jambo lolote ambalo tutaliona ni changamoto, tumejipanga kuimarisha meza za mazungumzo ili tuweze kutatua jambo lolote ambalo tutakaloliona linaleta changamoto kwenye muungano wetu. Lengo kubwa likiwa ni kuufanya